Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.
Naamini kwamba bwana mwaka huu hapa umeanza fresh kabisa 2023, lakini kama labda hauko sawa kiafya, basi mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kurejea katika hali yako ya kawaida na majukumu ya kujenga ishu zako na za kitaifa pia zote zinaendelea kama kawaida. Leo nina ripoti kutoka kwa msanii ambaye anafanya fresh kabisa kwenye game ya Bongo Flava kutoka Next Level Music NLM, anaitwa Rayvanny Vanny Boy Chui. Wakati mkali huyu hapa akiendelea kutamba na ngoma yake ambayo ameimba na Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Ntongoze. Huu mwaka bwana wa 2023 ameamua kutoa tahadhari vile vile kwamba amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava na watu inabidi wajiandae vya kutosha. Sasa Rayvanny kupitia katika kuthibitisha suala hilo kwamba huu mwaka bwana yupo serious kinoma noma na muziki, kupitia kurasa wake wa Instagram ametoa taarifa kwa shabiki akitaka wajipange, lakini pia wale wote ambao design kama wanakuwa wanamfuatilia hata wasanii pia ambao wanakompete nao, kwa maana kwamba ambao anashindana nao kwenye game ya Bongo Flava, inabidi na wao wajipange kisasa, kwa sababu mambo ambayo anakuja kuyafanya kwa mwaka 2023 bana ni noma sana, ni fire, ni moto, au sio? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Rayvanny amechukua post ambayo ameandika kwenye ukurasa wake wa Twitter, alafu design kama aka screenshot na kuiweka pale, alafu inasomeka kwa kusema kwamba yani huu mwaka natoa hits nyingi, collabo nyingi, remix nyingi, jiandaeni kisaikolojia. Akamalizia na hashtag Chui. Bwana, kwa hiyo kama kuna ngoma fulani hivi ambayo unaipenda sana, inawezekana labda akairudia kwa maana kuifanyia remix, kwa sababu hapo tayari amesha asema mwenyewe na vitu kama hivyo hapo. Unaona bana, kwa design kama Rayvanny bana mara baada ya kutoka WCB Wasafi anataka kuendelea kuonesha kwamba sio kwamba labda WCB kama label ndio ilikuwa inambeba sana, jina lake ndio lilikuwa linakuzwa kupitia pale, ila yeye mwenyewe uwezo upo na anaweza kufanya vitu vikubwa sana na shabiki wakaendelea kumkubali ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania kama ilivyo ada, kama ilivyokuwa kwa mwaka 2022, mwaka ambao tumeshuhudia mafanikio mengi sana ikiwemo kufanya ngoma na wasanii wa kimataifa. Sasa kama dawa shabiki bwana na wenyewe wakaja wakatoa maoni yao pale chini wakionesha au wakitoa mtizamo wao kuhusiana na post ya Rayvanny. Huyu hapa anaitwa Van_Imagepro anasema kwamba sawa Chui, tumekaa pale tunasubiri. Lakini mwingine anaitwa Atibari Msafi ameweka emoji za fire. Mwingine anaitwa @_official wastone_ anasema kwamba Chui on the way, kwa maana kwamba Chui bwana yupo njiani kama kawaida. Sasa mwingine anaitwa I am star_e ameandika kwamba tunataka remix ya wote, remix ya huu wimbo wa wote. Unajua ni wimbo wa Harmonize, wimbo wake mpya ambao kwenye video yake ameonekana Feza Case. Ameonekana Feza Case na video inafanya fresh sana. Kwa design kama jamaa anataka Rayvanny atoe hiyo remix ya hii ngoma. Lakini mwingine anaitwa _Awarembo design kama naye anasema kwamba anataka ngoma na Konde Boy, sio una enjoy sana. Kwa hiyo ipo hivyo bana, na shabiki wengine pia wametoa maoni yao na vitu kama hivyo. Neno gani ambalo wewe binafsi unalo kwa Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na mwaka 2023 kwenye game ya Bongo Flava, kwamba nafasi yake unaiona? Maana wanakuja wasanii wengi wengi ambao wanafanya fresh kabisa. Sasa wewe binafsi unaionaje nafasi ya Rayvanny Vanny Boy? Basi fanya hivyo kwa kutoa majibu yako kwenye comments hapo, afu mambo yatakuwa fresh kabisa. Shukran sana shabiki wote wa Umela Media ukiwa Tanzania, UG, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda, Sudan, Oman, India, Amerika na popote pale ambapo unakuwa unatufuatilia ulimwenguni, basi sisi tupo kwa ajili yako na burudani ndiyo jadi yetu, na wewe ndio unayetufanya tuendelee kuwa hapa. Usisahau pia kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele hapo chini, mambo yawe fresh.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, bila kusahau kulike, kucomment na kushare. Hii ni Umela Media.